Kwa hiyo sasa, ndugu mwandishi wa habari, ninatangaza rasmi kwa wanasimba wote ambao tunahitaji kuwa na maslahi mapana klabu yetu ya Simba, tarehe 8 Mangungu hatutaki kumuona uwanjani, asitafute ubaya na lawama, hatutakuwa na huruma naye, na yeyote yule atakayeweza kuungana na kumsapoti Mangungu tarehe 8 tujuane pale Simba Day. Maana hapo uhuru hapo, maana watu wanasema kwamba ukimya ukizidi na pia ni hasara tu.
Uhuru. Lakini bado ni kiongozi na bado utawala wake hujaisha.
Nakuja kusema shida ya Simba mpaka sasa hivi hakuna wanachama. Kila siku wanatupa hadithi za sungura na fisi juu ya wanachama wapya. Leo hii mimi natamani kadi ya Simba lakini hakuna. Kila siku tunaambiwa jambo limekamilika, limekamilika, limekamilika. Kumbe watu wapo katika mipango yao ili kujitengenezea mazingira kwamba anamaliza muda wake wakae watu wake. Mimi niseme kwa wana Simba, kiburi, jeuri, ufedhuli ambao aliyokuwa nao Mangungu ni mmoja tu, anajua klabu ya Simba haina wanachama. Unaweza kuwa na kadi kwenye taasisi yoyote duniani, unaweza kuwa na kadi, kama hiyo kadi hujailipia wewe sio mwanachama hai. Kwa hiyo kwenye klabu ya Simba wanachama wengi wanachama ambao yaani sana wanachama wamekufa kwa sababu usajili na maingizo hakuna.
Kwa hiyo mnacholilia ni kwamba upate wanachama wako.
Na ndio maana yeye anakuwa na jeuri na ufedhuli kwa sababu anajua kwamba klabu ya Simba haina wanachama, ana wazee watupu ambao kwamba anawaamuru na pia wanamtii. Haya yote sisi kesho tunapiga makelele. Leo hii tunakuja kutukanishwa, yani tunakuja kufanyiwa kitendo cha udhalilishaji. Mimi kitu ambacho mwandishi wa habari, kitu ambacho mimi nimeumia zaidi na zaidi, naumia kwa nini anafanya hili tukio? Yaani kwa nini amefanya hili tukio ambalo tukio ni baya kabisa katika maisha ya Simba, alafu wakati sio sahihi, yani wakati sio mwafaka anafanya hili tukio. Bro, Jeruta ametumia nyingi sana brother. Jezi na siku moja tu anachafua hali hewa. Serious kabisa mwenyekiti. Mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa wanachama, mwenyekiti anayesimamia nembo ya klabu ya Simba Sports Club. Maskini ya Mungu hajaenda Ngorongoro. Tumueleweje? Alibaki hapa kwa ajili gani? Kwa ajili ya dua. Kwani dua imefanyika jana? Ngorongoro ilikuwa ni lini? Kwa hiyo kumbe alikuwa na uwezo kupanda ndege kwenda Ngorongoro na kurudi. Kwa maana yake kwamba huyu Mangungu, huu ni mpango ambao ulisukwa na ukasukika. Kwenye klabu ya Simba kuna watu wamekaa kwa ajili ya Simba kuiteketeza. Na mashabiki wa Simba popote pale mlipo nchi nzima, tusipoamka mashabiki wa Simba tutarajie kwamba tarehe 12 tunafungwa tena kwa uongozi hawa. Na pia wamesema mwakani tena, na kauli yao mara 10, wana uwezo kuchukua mara 10 mfululizo. Wallahi mimi naambia mashabiki wa Simba,
Kwa ulichokiongea unahisi labda kiburi cha Dar es Salaam Young Africans kusema wanachukua mpaka 2030 kinatoka kwa viongozi wetu?
Umekiona? Yani usiandikie mate na kati wino upo. Sawa? Yani usijiforce kutumia kijiti na kati Mungu amekupa macho naona. Tayari kwamba leo tumeangalia jana tu anaenda kuchafua leo, maana yake nini? Kumbe Engineer Hersi, Young Africa, Kibli, Jeuri wanaipatia, wanajua kwamba pale yupo kibaraka wao. Mangungu ni kibaraka wa Young Africa, akatae akubali. Na sisi kama mashabiki wa Simba, mimi kama malaika wa Simba niwaambie, mimi siogopi, sitishiwi, kwa sababu nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Sipo kwenye Simba kwa ajili ya kupigania tumbo langu. Mimi nipo kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi ya klabu ya Simba Sports Club. Sipo kwa ajili ya kiongozi mimi, nipo kwa ajili ya nembo. Wakati napenda Simba nipo huko na nyamba huko nyumbani huko. Simjui Mangungu, simjui nani, lakini naipenda Simba Sports Club. Kwa hiyo nitazungumza ukweli na pia nitasema kiongozi wote akikosea, Mangungu umetukosea, utupishe, utupishe Mangungu. Wewe sasa hivi unamwangamiza mpaka mwekezaji ambaye umeleta mwenyewe Jeruti. Mimi nayo naumia kwa sababu hiyo moja tu yani.
Uchaguzi ni msimu ujao au tuseme ni mwaka ujao. Mangungu kasema pia atagombea.
Ni haki yake, ni haki yake. Ni haki yake, lakini sisi tunajua mipango yake ni nini.
Mipango ya Mangungu tunaifahamu, na ndio maana anawaforce kurudisha watu. Lengo lake nini? Kwamba pale pale wabaki kuwa watu wake. Ila mimi niwahakikishie Mangungu, nimhakikishie Gen Z, sisi ambao tumesoma kama alivyosoma yeye, sisi tumezaliwa katika kizazi ambacho kwamba tuna teknolojia ipo kwenye mkono wetu, tunajua mpaka saa. Tunamhakikishia kabisa ni halale makaburini, halale juu ya paa ya nyumba, hafanya afanyavyo. Uchaguzi ni bora tu akae pembeni yeye na timu yake. Hakuna timu yake hata moja ambayo atapata. Wajipange wajipangavyo, na sisi tunajua kwamba wapi kwa kukomezia. Na wakileta kiburi, mimi nawaambia, mimi namwambia au nawaambia Mo afike pahala, haache kuzungumza mafumbo, apasuke mtu amchane live. Yes, leo amemkana na yeye na pia ataki kama tajiri amchane mtu live ili watu wakae wajue, kwa sababu kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki ambao wanajua mpira, kuna mashabiki ambao hawajui mpira. Sasa lazima mwekezaji hawe anyooke kusema, ili mradi azidi kututendea mema klabu ya Simba. Mimi naumia, nachoka sana mwandishi wa habari bwana.
Shukrani sana Malaika.
Shukrani ndo nini?